Kwani haiwezekani mkatutajia vipimo tukasoma kila mtu hata akae na kumbukumbu yake?
Thamani ya Bonyokwa tunaipoteza sisi wenyewe.
Ile ni green belt ya kule, ni eneo la huko hospitali, lakini watu wambana wamejenga.
Asitokee yoyote wa kuja kuchezea eneo hili, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Ile sintofahamu kuhusu kiwanja kilichotolewa kwa ajili ya huduma za jamii mtaa na kata ya Bonyokwa kwa baadhi ya watu wachache waliotaka kujimilikisha kinyume cha sheria, hatua za kupata majawabu zimeanza. Mtamani TV imefika eneo la tukio, inakuletea hatua kwa hatua.
Kwani haiwezekani mkatutajia vipimo tukasoma kila mtu hata akae na kumbukumbu yake? Manake wamepima sawa, kupima wamepima, lakini hapa hatujui kwamba wamepata ngapi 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 ngapi. Tulikuwa tunaona tepu.
Kwa hiyo vipimo viko hapa havijakamilishwa, ile kufanywa calculate kwamba hapa ndani pana square mita ngapi.
Naombeni wananchi wa eneo hili hapa, mjumbe wenu ni Mama Josephine Nyangasa, na tunaomba wananchi wote hapa, nyinyi ndio ambao mko jirani sasa na hili eneo, tunaomba macho yawepo hapa. Tunataka vibao viandikwe, huyu aliyeuziwa hapa amepigwa changa la macho, asiguse tena, yaani asiguse, akadai hela yake kwa huyo White na Salumu, akadai pesa yake ya ili eneo alilouziwa. Hayo matofali hayo yatoke, libaki eneo ni la wananchi. Eneo la wananchi mimi ninavyojua huwa alifanyiwi kesi wala nini, limeshatolewa ni jamii, hii ni serikali. Kwa maana hiyo tutunze sisi na watoto wetu waje hapo waendelee na wazee watoto wetu na wenyewe hivyo hivyo, kizazi hadi kizazi. Tukiachia hivi hapa, angalia wengine wamebanabana huko chini, wameshabanabana eneo lile ni green belt ya kule, ni eneo la huko hospitali, lakini watu wamebana wamejenga. Ile kuona tu tunapima pima tu kidogo tayari wakaja kupandisha makuta. Lakini uzuri wake mimi maeneo yote nayajua. Kwa maana hiyo msidanganyike na mtu mnamuona madalali wetu hawa. Jamani, ukimuona nakatisha huku muitie hata mwizi, kwa sababu hao ndio wachonganishi. Hao ndio wachonganishi. Anakuja kama huyo White alipewa na babake ni nani? Mwenye shamba hili anaitwa Mwandambo. Yeye babake White mbona simfahamu kwenye ukoo wetu kama ndio Mwandambo? Mimi simjui, najua yule ni Mrangi. Huyo Salumu najua ni Mzaramu. Simjui kama katokea nini Unyakyusani huko. Kwa kweli jamani, tuwe walinzi wazuri, tupigiane simu, tufanye nini ili eneo letu tujue. Hata kama ni wiki ijayo jamani, tukusanyike tuanze kalambe kuchanga changa hapa kazahanati ketu.
Niwashukuru sana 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 wote waliokuwa wamekuwa na uchungu na eneo hili. Nimeamini sasa tuko salama, kwa sababu unajua hata mimi niko salama, ninalindwa. Mimi ni mjumbe wa shina, lakini kwa bahati mbaya kidogo, wakati mwenye eneo anakabidhi eneo hili kwa ajili ya huduma ya wananchi, mimi nilikuwa naugua na msaidizi wangu alikuwa safarini. Kwa hiyo maelekezo yote ambayo mimi nilikuwa nayapata hapa kwenye eneo hili nilikuwa nayapata kutoka kwa madalali ambao waliwakabidhisha. Kwa hiyo kama nitakuwa nimepotoka, naomba radhi, lakini naahidi kwamba tangu sasa niko tayari kulilinda eneo hili usiku na mchana, nisimegwe hata hatua moja mpaka muafaka utakapopatikana.
Kwa jina naitwa Hamisi Ali. Naamini umoja tunao kwa sababu kile lilofanyika tunaliona. Mtu akichukua hatua mbili taarifa tunapata. Lakini kama usema mwenyekiti, kila msiba una mwenyewe na kila kilio kina mwenyewe. Sasa kama unalia alafu anayekusikiliza kulia hakuna, haina maana ya kulia. Tunaomba tu, kwa sababu hatuwezi kusema, hatutangazi sera hapa, lakini tunapigania maendeleo yetu sisi wanabonyokwa. Hatuna zahanati, hatuna shule, hatuna chochote. Leo tumekuwa kisiwa, mvua zikinyesha watu tunabaki tunazurukana humu humu. Thamani ya Bonyokwa tunaipoteza sisi wenyewe. Kama tunaanza kumega hivi, hawa watu hawana uchungu na maendeleo. Ukiuliza anapokaa kapewa na mkoa wake, ukiuliza anapokaa hana eneo, hata uchungu. Mtu hajanunua eneo utakuwa na uchungu eneo la mtu? Haiwezekani.
Bonyokwa oye! Bonyokwa safi!
Safi.
Jamani, mimi kwa majina naitwa Shabani Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, na hawa ni wananchi wa mtaa wa Bonyokwa. Wako hapa kwa ajili ya kufuatilia na kukomboa eneo ambalo limetolewa na familia ya Mwandambo kwa ajili ya ujenzi ama huduma za jamii, alimaarufu linaitwa eneo la zahanati. Kwa hiyo kumetokea labsha labsha na mushkeli mushkeli, Ndio umetufikisha hapa ili kufuatilia ukweli wa mambo, tuone kwamba eneo letu ni lipi na kilichobaki ni kipi na tunachoendelea nacho ni kipi. Kwa hiyo hatua yetu ya kwanza ni kulikuwa tukutanishe waliotoa eneo na waliokabidhiwa eneo kwa nyakati hizo ambazo zilizopita. Kwa hiyo upande wa waliotoa eneo umeshindwa kufika kwa sababu ya dharura, ila ameomba tupange wakati mwingine aweze kufika atuonyeshe ametoa nini na waliopokea wamepokea nini. Lakini waliopokea wapo, tukalazimika kwenda kulipima sasa eneo letu kwa mujibu wa vile ambavyo wao walipewa awamu ya kwanza, kwamba aliyetoa eneo, wapimaji na wote ambao wamekabidhiwa kwa ngazi zote, mtaa, kata, kwa ngazi zote wawepo eneo la tukio ili tuondoe huu utata. Mara leo hapa pamemegwa, mara hapa pameuzwa, kama vile ni kitu ambacho hakina mwenyewe. Niwaambie tu ndugu zangu, Bonyokwa hii ni yetu, maendeleo ni yetu, kwa pamoja tunaweza. Eneo hili limetolewa kwa ajili ya huduma za jamii. Kuanzia sasa hivi natamka rasmi, asitokee yoyote wa kuja kuchezea eneo hili, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria.